Wakati wewe uko hapa, nichukulie mifano ambayo ninaiona dhahiri hapa. Ninakuta ninamwona dada yangu anasuka pale, kaka yangu pale anachezea laptop, namwona dada anasikiliza mziki pale, mwingine anauza matunda pale, kuna vijana wenzangu hapo wanazungumza na dada. Wakati huu tupo sisi hapa na uzima, ndugu yangu nikwambie ukweli, pale Morogoro mochwali pale kuna watu leo hii wameingizwa pale, lakini wewe ni mzima. Na kama si kumpa Mungu shukrani kwa namna alivyotutunza na kutulinda, hakika ndugu yangu mpendwa, unamkosea sana Mungu wako. Kwa sababu nakwambia ukweli, si kwa sadaka zako unazozitoa kana kwamba unaenda Jumapili unakwenda sadaka pale unatoa sadaka kwe ndio kinachokusababisha wewe unakuwepo hai hata siku hii ya leo. Hapana. Sadaka yako haina hadhi kukupa hiyo pumzi unayovuta siku ya leo. Si kana kwamba kwa sababu wewe ni mke mwema, mume bora, unatunza familia yako, unamtunza mume wako na watoto wako, ndio maana Mungu kakuweka ukawa na pumzi na uhai. Hapana ndugu yangu mpendwa, si vitu hivyo. Unaweza kusema ya kwamba Bwana, yaweza kuwa kwa sababu unamsaidia mtu fulani, ama kwa sababu unapiga magoti kila siku unamwomba Mungu, unamwambia Mungu nisaidie. Si kwa sababu ya dua zako ndugu yangu mpendwa, kupiga chini magoti, unasujudia chini, unamwambia Mungu sawa, wewe Mungu mkuu, Mungu mkuu. Nakwambia ukweli, kupiga kwako magoti, sadaka zako zote, maombi yako yote uliyoyafanya havijaweza kukidhi kukuweka wewe kuwa hai hata siku hii ya leo. Na hiki kitu kinaitwa neema. Na isingekuwa Mungu kutupatia hii neema, ndugu yangu, mimi pamoja na wewe tungekuwa miongoni mwa wale pale mochwali Morogoro. Lakini Mungu ametutunza, tuna uzima, tuna nguvu, tuna afya. Lakini tazama ndugu zangu wapendwa, nashangaa sana jinsi gani wanadamu tulivyokuwa leo hii. Kuna wengine mahala hapa, kuna wengine yaweza kuwa sio wewe. Wakati huu mimi nimekuja hapa pamoja na ndugu zangu wapendwa kukuletea wewe neno la Mungu. Kuna mwingine muda huu anakasirika kana kwamba tumekuja kumpigia makelele hapa, kana kwamba tumekuja hapa kupoteza muda wetu, tumekuja hapa kuja kukupigia makelele, kukupotezea muda. Nikwambie kitu kimoja mpendwa, tupo mahala hapa ni kwa upendo tu, nikiamini ya kwamba Mungu ametubariki, ametupa nafasi ya kuwepo mahala hapa. Kwa nini ninasema hivyo? Yaweza kuwa mwingineo ndugu yangu, asubuhi ya leo ulitoka ukaenda kanisani, umerudi nyumbani, umekwisha kubadilisha nguo zako, umekula, umekunywa. Unapotuona sisi mahala hapa nyumbani hatujarudi, tumejitoa, lengo na madhumuni tuje kwako tuseme na wewe kuhusiana na maandiko ya Mungu. Siku ya siku mimi na wewe tukiondoka, tukisimama mbele za kiti cha enzi, Mungu akapata kusema, mwanangu, mwanangu, umejitakasa, umejisafisha, umejiweka safi, karibu mahala hapa Yerusalemu mpya. Mungu yule aliye mbinguni anategemea mimi pamoja na wewe tutajirekebisha katika siku hii ya leo. Ndio maana ametupatia nafasi hii ya kuwa hai hata siku hii ya leo. Ndugu yangu, ninakuambia kwa upendo wa Mungu aliye mbinguni, ninakueleza tena kwa ukweli, si kwa vitu tunavyovitenda mimi na wewe kuwepo hai. Mungu anatutunza mpaka leo. Lengo lake mimi na wewe tujitengeneze, ili tukisimama mbele zake Mungu akapata kusema, mwanangu, uko vizuri kuingia mbinguni. Nikwambie kitu kimoja, yaweza kuwa muda huu unajivunia uzima uliokuwa nao, unajivunia labda mwili wako namna ulivyo, unajivunia labda tuseme umbile lako namna lilivyo, unajivunia una pesa, una nyumba. Kama ndugu zangu naona na bodaboda kwa mfano, unajivunia bodaboda, unajivunia duka, unajivunia genge, unajivunia una simu kubwa. Nikwambie kitu kimoja mpendwa, yule Mungu ambaye amekubariki na hicho kitu, muda wowote anaweza kukunyang'anya wewe pumzi unayoivuta na kuitoa muda huu, hiyo unayoivuta na kuitoa, hiyo unayoivuta ndani unaitoa, Mungu anaiweza kaiondoa muda wowote na saa yoyote. Lakini hafanyi hivyo akiwa na lengo moja, ujirekebishe, ujitengeneze, ukisimama mbele yake kusio na kikwazo chochote cha kukukwamisha wewe kuingia mbinguni. Ndugu yangu, nataka nikuulize swali hili, sikia vizuri. Hivi leo Mungu wako ambaye amekupa wewe pumzi akasema, ukiwa unatoka kuelekea nyumbani, pikipiki ikose huko kulenga, ikaja ikakunyokea wewe moja kwa moja, ukapatwa na ajali mahala pale, ukafariki. Ukapanda bajaji kuelekea nyumbani kwako, Chukua bodaboda hapa kwa ndugu zangu, kapanda nyuma, ajali ikatokea ghafla siku hii ya leo. Mungu akasema leo ndio siku yako ya mwisho. Umepanda bajaji, umepanda daladala, umepanda sijui hapa bodaboda, umefika, ajali imekukuta. Nataka nikuulize swali hili, ndani ya moyo wako ni mahala gani unapojua kwamba Mungu atakuruhusu kwenda? Kuna sehemu mbili. Kuna mahali panaitwa mbinguni ambalo hakika kila mmoja anatamani kwenda huko, lakini kuna mahali kunapoitwa kuzimu. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, kama utakosa kuingia mbinguni, hakika kuzimu hutokosa kuingia. Lakini leo Mungu anakupa hiari. Mungu wa mbinguni yule anayekupa wewe pumzi, anakupa hiari ya kufanya uchaguzi wako, wapi unapotaka kwenda. Kama unataka kwenda mbinguni, Mungu anakuwekea misingi yake. Lakini kama unataka kwenda jehanamu ya moto, kuzimu, Mungu anakuambia ishi unavyotaka kuishi. Nataka tukapate kwenda kusoma neno kwenye Biblia katika lengo tukapate kufahamu yale atakayonifanya mimi hapa ninayekuhubiria na wewe hapo unayesikiliza, tukapata kukosa kuingia pale panapoitwa mbinguni. Akatokea msanii mmoja hapa duniani, vijana wengi mnamfahamu kwa jina, anaitwa Whozu. Huyu kijana anaitwa Whozu akaimba nyimbo moja, anasema huendi mbinguni. Ndugu yangu, ile nyimbo anayokuambia huendi mbinguni, alikuorozeshia vitu kadhaa pale kwenye video yake, akaonyesha pale jamaa, yule jamaa mbaya, akaonyesha video yake pale, dada mmoja akashuka kwenye daladala, akawa sijui anajitengeneza mguu, kijana huyo huyo anayesema wenzake hawaendi mbinguni, kabaki kaduaa mwenyewe pa gari likamwacha. Tucheke ndugu zangu, lakini tujue tuna leo na tuna kesho, tutakwenda kusimama mbele za Mungu wetu.